We Kisoda, nimesikia taarifa zako huko mtaani kwamba unatoa uchawi ndani ya nyumba za watu na pia unasaidia watu, na chochote kile ambacho unakisema nasikia kinatokea. Tena watu unawatabiria mema kabisa na utajiri juu. Mimi mama yako hapa nakalia tu kudanga, hakuna mafanikio wala chochote kile, eh? Unakubalije kuwasaidia watu wa kando hali ya kuwa mama yako hali yangu unaiona? Ehe, niambie hizo nguvu umezitoa wapi?
Mama, mimi mbona sijawahi kufanya hivyo vitu? Wananisingizia tu mama yangu.
He, anti, kumbe mtu wa maajabu anakaa pale.
He, ndo yeye kweli. Twende tukamuone.
Twende.
Mmesema mtoto wa maajabu? Nimesikia kwa masikio yangu au mtoto wa maajabu kivipi?
Yaani kama ulivyosikia, yaani huyu mtoto ni mtoto wa maajabu sana. Yaani hapa mtaani anafanya vitu vingi, anasaidia watu wengi. Kila mtu hapa mtaani anampenda mtoto, hata mimi nampenda sana.
Jamani, mimi mbona sielewi? Hizo nguvu mimi nimezitolea wapi? Au mnataka kunigombanisha mimi na mama yangu?
Watu wanaamini huyu mtoto ndo anafanya miujiza, wakati ni mimi hapa. Inabidi baba Karobo apone haraka ili niache kutumia mwili wa huyo mtoto. Ila kwa sasa ngoja niwapoteze kumbukumbu hao.
Anti, tumefikaje fikaje hapa?
Yaani hata sielewi yani mwanangu. Kwanza tulikuwa tunaenda kwa Mama Doli.
Basi twende.
Twende mwanangu.
Haya, nadhani umewasikia mwenyewe kwa masikio yako. Naomba uniambie hizo nguvu umetoa wapi?
Jamani, mambo unanichanganya, mimi sielewi chochote.